Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na ZUCHU. ZUCHU ameamua kuweka wazi na kufunguka vitu anavyovipenda kutoka kwa msanii DIAMOND ambaye ni bosi wake. ZUCHU ameeleza vitu anavyovipenda kutoka kwa bosi wake msanii DIAMOND kuwa ni mkarimu, lakini pia ni mtu ambaye anamchukulia kama kaka yake na baba yake bana. Unaona bana, kwenye refresh ya Wasafi TV ZUCHU ameandika, DIAMOND ni mkarimu, mtu mzuri sana kwangu. Mimi binafsi na ananisaidia vitu vingi sana, yani anamsaidia vitu vingi sana, ni mentor wangu, yani mshauri wake, ni kama kaka, ni kama baba, sijawahi kukosa chochote nachotaka kwake. Yani hajawahi kukosa chochote anachokitaka kutoka kwa DIAMOND Platnumz. Watu wengi wamekuja wakashangazwa na kitendo hicho cha ZUCHU kusema DIAMOND ni kama kaka yake, ni kama baba yake. Watu wengi wamekuja wakashangaza, wakati watu wengi wanajua ZUCHU bana ni mpenzi, ni mnyonga mkaliaini wa DIAMOND bana. Lakini watu mbalimbali wamekuja wakaweka komenti zao, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani anatuonaje kwa mfano, akaweka emoji za kucheka. Yani anatuonaje kwa mfano, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa kaka na dada ila shwari, sasa kaka na dada ila shwari. Lakini huyu hapa I love you ZUCHU, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba haya yote sababu ya mambo yaliyofanyika South kwenye birthday ya Tiffah, yale makumbato ZUCHU akanuna, kaamua kumkana, kaamua kumkana, kaamua kumkana. Monde alijishobokesha kusifia show yake ya Simba Day. ZUCHU hakumjibu, alimkaushia. Kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hata mimi naona kweli, hata mimi naona kweli we yule ni kaka yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unajishtukia bure, sisi wala hatuwazi hivyo. Unajishtukia bure, sisi wala hatuwazi hivyo. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa tena, kwani hamjui au dharau? DIAMOND na ZUCHU sio wapenzi. Sema mashabiki msione watu wana ukaribu, caption mnaweka wenyewe. Kwani hamjui au ni dharau? DIAMOND na ZUCHU sio wapenzi. Sema mashabiki msione watu wana ukaribu, caption mnaweka wenyewe. Hiyo amegeuka kuwa akina Tiffah, hebu peleka kule. Kwa hiyo umegeuka kuwa akina Tiffah, hebu peleka kule. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema ya kwamba make kwanza ni cheke. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba hata hivyo kweli haswa sio wapenzi. Hata hivyo kweli haswa sio wapenzi, ni marafiki tu. Tatizo bongo, mtu akiwa karibu na mtu au akabebwa mgongoni tayari ni wapenzi. Tatizo bongo bana, mtu akiwa tu karibu na mtu au akabebwa mgongoni tayari ni wapenzi. Lakini huyu hapa, aha, kumbe basi mie ataniita shemeji yake kwako. Ehe, kumbe ni kakaako, basi mimi ataniita shemeji yako kwake bana. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema kwamba hata angekuwa mama yako haituhusu kenge mmoja. Lakini huyu hapa, haya sawa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba muite kaka tu, ngoja utoke kama Vani na Konde ndo utaelewa undugu uko wapi. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake, haya tuhusu sisi, akaweka emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa alisema kaka, lakini ndo kashakubandua ovyo. Kaka lakini kashakubandua ovyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba hayatuhusu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hata wapenzi hajawahi kukosa, hata mapenzi hajawahi kukosa. Nikiomba chochote ninapewa, sijawahi kukosa. Huyu hapa akaja akasema hata mapenzi hajawahi kukosa. ZUCHU. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba hata mimi nilikuwa nafahamu hilo. Lakini huyu alikuja akasema kwamba kwa hiyo baba anamla mtoto. Kwa hiyo baba anamla mtoto. Sema sawa, hii ndo Tanzania, nchi yenye uhuru zaidi duniani. Akaweka emoji za kucheka. Luksa popote. Kwa hiyo baba ndo anamla mtoto. Sema sawa, hii ndo Tanzania, nchi yenye uhuru zaidi duniani. Akaweka emoji za kucheka. Luksa popote. Lakini na Khadija Kopa ni mama yake. Khadija Kopa jamani ni mama yake. Watu mbalimbali wameweka komenti zao. Hebu na wewe weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndiyo habari ya mjini. Kama hujajiunga kwenye familia yetu ya Safi Online, hebu naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu.
Utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Asante.